Habari ya asubuhi.
Njema njema, shukuru.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa tujambo.
Sawa. Mada yetu ni teknolojia na ubunifu kuchochea uchumi wa viwanda. Labda umweleze mtazamaji, tunapozungumza teknolojia na hii ubunifu ni nini hasa?
Nitambulisha Amos Nungu kutoka COSTECH ambayo ni taasisi ya umma yenye jukumu au dhamana ya kuratibu na kusimamia masuala yote yanayohusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini. Ubunifu unaanzia kwenye wazo au unakuja kwenye mfumo, kifaa. Kikubwa zaidi ni kuongeza tija, kuongeza ufanisi katika kazi za kila siku. Sasa tunapoongelea uchumi wa viwanda, moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo, tumesema ubunifu unaongeza tija. Ukiangalia kwamba serikali inasema tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda. Sasa ina maana tukitumia nguvu nyingi tutazalisha kidogo. Sasa inabidi tu apply hiyo teknolojia mpya zilizopo kufanya zaidi. Mfano mwepesi pale COSTECH tulianzisha ile tunasema kumbi za bunifu hizi na pia atamizi. Vijana hawa mwanzoni tulijikita zaidi kwenye kutumia tehama, lakini sasa hivi tumesema tehama ni mtambuka. Wamekuja na mawazo mazuri sana. Baadhi yao wamekuja na viwanda. Kwa mfano tuna kiwanda kimoja cha kutengeneza mbolea, tunasema hizi organic, na wamejikita kwenye mbolea kwa ajili ya mfano kilimo cha parachichi na vitunguu. Ni vijana ambao ni wametoka chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, wakaja wakaa COSTECH miaka mitatu. Kwa hiyo wanatumia ile elimu yao, wakaongeza ubunifu, tukafanya kupatia nafasi ya kuwa coach kidogo, na wanalisha mbolea huko kusini Iringa, Mbeya kwa ajili ya parachichi. Of course hiyo ni moja katika vingi, katika bunifu nyingi ambazo COSTECH ana support pamoja na wadau wengine.
Sawa. Sawa. Tunajua kwamba vijana wengi ambao wanakuja na bunifu hizi na kusanya vipi hawa na kutambua bunifu gani iliyo bora?
COSTECH kushirikiana na wizara tuliandaa mwongozo sasa, kama tulivyosema, kwa maana ya kwamba hawa vijana tuwe na mfumo rasmi wa kuwashindanisha na kuendeleza, badala ya kwamba anakuja mmoja mmoja wanakuja COSTECH na hizi kumbi zingine, tuwe na mfumo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Ndalichako alizindua mwongozo mwaka 2018 mwezi wa 11. Kwa kuanzia 2019 tukaanza kuanzisha mashindano rasmi ya kitaifa ya tunaita MAKISATU, mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo tulifanya mwaka juzi mwezi wa 3, mwaka jana mwezi wa 3, na mwaka huu tarehe 20 mpaka 26 kutakuwa tena mashindano na kwa Dodoma. Kwa hiyo mantiki ni hiyo hiyo, kwa maana ya kwamba basi tu na mfumo rasmi wa kuwaita hao vijana waje na bunifu zao, tuzichuje, tuzishindanishe, alafu tuweze kuwatambua na ikiwezekana pia kuwaendeleza. Na mwaka huu uzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu alishakubali kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo panapo majaliwa tarehe 26 ndio mgeni rasmi kuwashika mkono hao vijana watakaoibuka kwenye mashindano hayo. Na tumeangalia, tuna makundi 7 maalum kabisa. Tunaanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu.
Ni tija gani ambayo unaweza kumfahamisha huyu mtazamaji kwamba haya mashindano, kwamba hichi tunachokifanya sisi COSTECH kwa kusanya vijana wenye ubunifu na kuwashindanisha, tija yake ni ipi?
Tija ya kwanza kuzidi vyote ambayo nimeiona sasa hivi ni kuzidi kujenga vizuri ule mfumo wa ubunifu hapa nchini. Tunasema the innovation ecosystem. Kwa sababu tunaongelea ubunifu ambao unakwenda kwenye sekta mbalimbali. Kwa mfano ule mfano wa kiwanda cha mbolea, ukiangalia hapa huyu kijana tumemlea pale COSTECH. Kwa hiyo ameapply teknolojia, lakini ni masuala teknolojia sio kwenye tehama huku. Ni teknolojia kwenye masuala ya mbolea ya kemia huku, sawa. Lakini anafanya ubunifu nini kwenye kilimo? Anatengeneza kiwanda. Kwa ukiona kwamba hapo wadau ni tofauti. Sababu kuna Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda, huku kuna teknolojia. Kwa hiyo haya mashindano yanasaidia kuzidi kuboresha ule mfumo wa ubunifu kwa ujumla wake, kusudi hawa wadau wote kuweza kuwatambua na kuboresha hii mifumo kusudi usaidizi uwe mkubwa zaidi. Faida ya kwanza kabisa ni huo mfumo wa ubunifu unazidi kuimarika wa nchi. Lakini cha pili, kuna hizo bunifu ambazo tunasema kwamba tunaziendeleza. Baadhi tuliofanya mwaka jana kwa mfano, tunawapeleka kwa mfano kuna yule, chukua mfano mwepesi. Kuna bwana mmoja kule Tunduma miaka ya nyuma alibuni helikopta.
Kwa hiyo mashindano ya mwaka juzi alikuja na tunasema sampuli kifani, hiyo prototype ya mashine yake ambayo inaweza ikatumika mashambani kumwagilia, kukokota mazao toka shambani, lakini pia kubangua na nini karanga, maharage unaweza ukapura shambani kule kule. Sasa kile kilikuwa ni kifaa sampuli, si ndio? Sampuli kifani. Sasa tumemsaidia kuweka pamoja na DIT, wamsaidie kuweka michoro mizuri. Kwa sababu kama unataka kunani kuzalisha kwa wingi, ukipeleka kwenye kiwanda au kwa mchina kwamba unataka kufanya mass production, yeye anataka michoro. Sasa inabidi tumweke na amina wataalamu. Kwa ndio maana kwamba imesaidia angalau kujenga mifumo. Kwa hawa wachache tunajifunza kwamba tunatakiwa tuwe na DIT wengi, kwa maana ya kwamba hata VETA tuwawezeshe kusudi hawa vijana huko waliko wawe Ruvuma, wawe Kigoma, sababu kwa mfano VETA yuko nchi nzima. Kwa tunasema kama huu ubunifu unataka uwe na tija, tuwe na michoro. Kwa hiyo mojawapo ya kuwawezesha hawa ni kuwasaidia kuwa na michoro na vitu vingine kusudi aende kuzalisha sasa.
Kwa mwaka huu kuna kipya gani sasa?
Mwaka huu kipya kikubwa ambacho nikisema akitarajia, of course, kwanza tumesema mwaka juzi tulikuwa na mheshimiwa waziri wetu ndio alikuwa mgeni rasmi. Mwaka jana alikuwa waziri wetu, mwaka huu waziri mkuu. Kwa hata ukiangalia tunazidi kupanda, I mean, ile kama nilivyosema uelewa unazidi kuongezeka, thamani inaongezeka, lakini kikubwa mwaka huu tulikuwa tunafanya mashindano parallel, tulikuwa tunasema tuna wiki ya ubunifu ambayo tulikuwa tunafanya kushirikiana na HDIF, mfuko wa maendeleo ya jamii Tanzania, ambao ule tunafanya kwa miaka 6. Kwa mwaka huu tumesema tunaziunganisha pamoja. Kwa tunakuwa na wiki ya ubunifu ambayo kilele chake ndio ile Dodoma MAKISATU. Wazo kubwa lililopo ni kwamba tungependa kwenye mwakani kwenda mbele tuwe tunasema kwamba tuna siku ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini Tanzania. Kwa hiyo tuna decide kwamba ni tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, ambayo inakuwa ni siku ambayo inakuwa ni kila mwaka ni endelevu. Kwa mwaka huu kikubwa za kutarajia ni kwamba wadau wengi zaidi, kwa maana ya kwamba sio tu wale wabunifu peke yao, lakini kama nilivyosema wadau wengine ikiwa pamoja na private sector. Sasa tumeshaanza kufanya kazi na TPSF, tunafanya kazi na TanTrade, kwa hao wote, kwa maana ya kwamba hata vijana ambao tunawaibua hawa wakishafika pale juu private sector, kama mbunifu anataka tu kwenda sokoni sasa kwa ajili ya kubiashirisha, serikali kazi yake ni kuweka mazingira wezeshi. Kwa wadau wengine wapate fursa ya kusema sasa hapa naweza nikatake over nikaendelea mbele. Kwa mwaka huu tumejaribu kuileta zaidi kwa jamii, kwa maana ya kwamba hiki ni cha kwetu wote. Kwa hiyo COSTECH kwa niaba ya serikali ni mratibu, lakini serikali kwa ujumla ni kuweka mazingira wezeshi. Sasa ndio ameweka mazingira wezeshi, vijana hawa ameleta pamoja, amechambua mpaka amefika, ameona hapa. Sasa njooni na nyinyi mseme mnafanya nini katika vijana hawa. Kwa kikubwa zaidi ni ile kuendelea tunasema nani, kuinternalize mashindano kusudi yawe ya kitaifa zaidi na yawe ya wote, ya kila mmoja wetu. Kama nilivyosema, COSTECH chini ya Wizara ya Elimu tuko mbele, lakini ule ubunifu wa kilimo, mtu wa kilimo awepo.
Sawa.
Na of course nimalizia hapo, tunafanya kazi na TAMISEMI. Kwa tunaposema hata hawa wabunifu wanatoka sekta sio rasmi, wote wako connected na TAMISEMI. Pia hizi changamoto ambazo wanabuni kuzitatua sio kwenye jamii. Kwa ukiangalia TAMISEMI kila sehemu lazima awe mdau.
Nafasi ya vijana ushiriki katika hii fursa ni ipi?
Niseme mwitikio ni mkubwa sana. Sasa nikiangalia mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu maombi yanapanda. Sababu tumefunga maombi tarehe 15 mwezi wa pili tumefunga. Mpaka tunafunga tulikuwa na maombi 700 na kitu, zaidi ya 700. Mwaka jana tulikuwa na 500, mwaka juzi tulikuwa na 400. Kwa ukiangalia yanapanda. Kwa changamoto ambayo nimeiona na naendelea kuiona, lakini ambayo ni swala la muda. Ni swala la muda na sisi kuongeza ule nini? Uelewa, kwa maana ya kwamba kuna vijana wanaamini zaidi kwenye nini? Kwenye mitaji. Kwenye mitaji, na mitaji ile ya kwamba ile ya kupewa, tunasema grant, kupewa hela. Sasa vijana wengi wanaamini katika huko, lakini uzoefu tuliojifunza kwamba cha kwanza ni wazo. Wazo sahihi. Lakini cha pili ndio hiyo wazo sahihi, lakini pia huwezi kufanya kitu kikubwa peke yako. Huwezi. Hata Microsoft ana kampuni Bill Gates, lakini kwamba leo hayuko pale. Yeye ana mambo mengine, lakini kuna watu wanamfanyia kazi. Kwa hiyo kwamba ukiwa na wazo kwamba wewe ni kijana, ni engineer, umesoma, sasa ile wazo ndio la kwako. Na sisi tunawasaidia sana kwamba tunapofanya cha kwanza ni tunawaita BRELA na nani hawa kwa ajili ya kuja kuwafundisha namna ya Linda lile wazo lake. Lakini kikubwa sio hicho, kikubwa ni kwamba ukishalinda wazo, lakini kikubwa kimbia sokoni. Sasa unakimbiaje ukiwa peke yako? Kama nilivyosema, kwa mfano wewe na wazo lako ni la kuunda application, kuunda kifaa. Umekitengeneza kifaa chako sasa, lakini wewe huna uwezo wa kuuza, marketing ile. Ile pia kuna mtu mwingine kasomea. Sababu kama umesomea ufundi engineer, ndio kazi yako kutengeneza kizuri sana kinaonekana pale, lakini kwenda kukiuza lazima apatikane mtu mwingine ambaye amesomea namna ya kuuza. Hata ikiwezekana mtu wa social psychology, kwamba akienda kwa mwananchi kwamba wewe umetengeneza solution, lakini mwananchi anavyoipasifa, anavyoiona vile, sababu lugha unayotumia unatumia lugha ya kiinjinia. Sasa patikane mtu wa kwenda kuongea lugha ambayo mwananchi anaconnect.
Anaielewa.
Kwa ndio maana pia tunasisitiza kwamba timu kusudi mwende mbele, timu inatakiwa, otherwise pata kwa kieni mbele.
Asante sana Dokta. Dokta, muda si rafiki sana kwetu. Mimi nikushukuru kwa kuungana nasi kwa siku ya leo na natumai vijana watachangamkia fursa ya ubunifu na ili tuweze kufikia uchumi wa viwanda. Maana tupo sasa hivi uchumi wa chini, uchumi wa kati, uchumi wa chini. Tuzidi kusonga mbele zaidi, kuna haja kubwa sana kuwekeza katika teknolojia na ubunifu hapa nchini.